Naam, karibu tena katika kipindi cha Darubini ya Biashara. Leo tumekuletea ama tunakuangazia masuala mazima ya ujasiriamali na biashara katika viunga vya Chuo cha Uhasibu Arusha, specifically katika maonyesho haya ya ujasiriamali ambayo yanaitwa Entrepreneurship Exhibition 2024 hapa maeneo ya Papa Building. Na kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, tutakutana na wajasiriamali na wabunifu mbalimbali. Na hapa nipo tayari kwenye group namba 58, watu wanaitwa Banana Fiber Production. Tunaenda kuzungumza nao kidogo kuona namna ambavyo ubunifu waliofanya una impact kwa sasa hivi katika jamii. Karibu sana, naendelea kuwa nami. Majina yangu ni Justin Maire kutokea IAA TV. Mambo vipi?
Poa.
Tuambie hasa nini ambacho mnakifanya.
Sisi tunafanya uzalishaji wa rasta ambao tunatumia migomba. Hiyo migomba inakuwa kwa kawaida, mgomba ukishakomaa unakatwa, na wengine hufanya kama samadi, mbolea, na wengine huiacha tu inakauka, pia wanaichoma moto. Sisi tumeitumia kama raw materials ambayo tunatumia visu kwa ajili ya kuchuna zile kamba kamba ambazo ni nyuzi nyembamba. Tunazitumia nyuzi hizo kwa ajili ya kusuka nywele. Tukishazichuna zikatoka nyuzi ndogo ndogo, tunazianika kwa muda wa masaa 2.5 mpaka 2. Zikikauka vizuri, tunazichemsha ili ziwe ngumu zaidi, ili zisiweze kukatika.
Okay, asante sana. Eh bana, mtazamaji wa Darubini ya Biashara, umewahi kuona rasta zinazotengenezwa kutokana na migomba? Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwenye kitu ambacho mnakifanya. Ni kwa nini mliamua kuja na idea hili ama wazo hili?
Actually sisi watoto wa tumezoea sana kucheza sana. Kwa utoto wetu hatujachezea ile midori ya kisasa, tulichezea midori ya migomba ambayo ndio tulikuwa tunachaniwa, tunachezea. Nilimshirikisha mama kuhusu hii event, akaniambia twende na hii idea kwamba tunaweza tukachuma, yani aliniambia kwamba zamani tulikuwa tunatumia ile midoli kama kujifunzia kusuka, na si vema mkakaa bila yani nilidemonstrate zile nyuzi pia nikawashirikisha na wenzangu wakasema exactly, lakini sisi tunaweza tukatengeneza ndefu. Tukafanya experiment, tukachukua migomba, tukakaa kwenye vimbweta, tukachuna. Tulivyochuna tukasema yes.
Huenda watazamaji wanaotutazama wasiamini kwamba migomba inaweza kutoa rasta. Natamani kuziona rasta zenyewe. Alafu je, kuna mtu yeyote ambaye amesukwa kutokana na migomba hiyo? Yaani rasta zinaonekana kabisa kichwani kwa mtu?
Ndiyo, tulivyomaliza tulishafanya process zote, tukazichemsha vizuri, zikawa kweli ngumu, lakini zilikuwa zimekakamaa kidogo. Kwa hiyo tukasema tutazilainishaje ili mtu aweze kusuka, kwa sababu zilivyokuwa kavu pia tulijaribu kumsuka mtu na tulimpiga picha. Tunazo picha hapa, ilikuwa ni bado hatujazilainisha vizuri, lakini tuliweza kumsukia mtu. Tulivyoona zinakaa tukasema tunaweza, tulisema tunaweza pia kuilainisha na mtu akasuka. Tukaichemsha vizuri kama kawaida, tukachemsha rangi. Sasa tukaichemshia ndani ya rangi, ikanyonya vizuri, tukaianika. Tulivyoianika, tukatumia mafuta sasa ya kawaida haya ambayo tunatumia kulainisha nywele za kawaida, tukazipaka vizuri, tukaweka na maji kidogo, tukaziacha kwa muda, tukagundua kwamba ni laini, tukamtafuta msusi. Tukamwambia sisi tuna rasta, lakini sio rasta hizi za katani, tumetumia migomba. Akasema hivi, lete tuzione. Kwa hiyo akaziona. Huyo msusi wetu anaitwa Tatu Isaac Mwaipopo, ni mwanafunzi pia wa IAA, anasoma Bite 2. Akajaribu kumsuka mwenzetu, akamsuka kweli kichwa kizima, na tuko naye hapa.
Yes, kama inawezekana tumuone aliyesukwa kupitia rasta. Na sasa mtazamaji wa Darubini ya Biashara, tunaweza kujionea maajabu ya rasta kama ambavyo unaona. Hizi ndizo rasta ambazo zimetengenezwa kutokana na migomba na wanaitwa Banana Fiber Production. Tatu, mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje kusukwa na rasta zilizotokana na migomba?
Kiukweli najisikia vizuri, yani najisikia vizuri kabisa. Yani ukilinganisha na hizi rasta ambazo zimetengenezwa kwa kutumia katani, yani zina utofauti wake. Actually najisikia vizuri sana. Kwanza hazina mba, hazileti mba, haziwashi, lakini pia ni ukiangalia kwa hivyo nilivyosemea, yani zina utofauti mkubwa sana ukilinganisha na rasta za nini zilizotengenezwa kwa kutumia katani.
Katika haya maonyesho, je, mmekuja na demonstration ambayo mtu akitaka kuona namna ambavyo mmetengeneza rasta kwa mgomba anaweza kujionea?
Ndiyo, tumekuja na migomba ambayo ni tumeiweka hapa. Gomba ambayo tunaitumia kutengenezea nyuzi ambazo nyuzi hizo zinakuja zinakuwa rasta. Tunaanza tunaziosha vizuri mgomba, tunauosha vizuri, Tukishauosha hatuna mashine actually, tunatumia visu kwa sasa kwa sababu ndo tunaanza. Tunaweka kwenye meza kama hivi, then tunachukua kisu. Tunachukua kisu, kama ni mkubwa sana uwaga tunaupunguza kama hivi. Then tukishaupunguza ndo tunaanza sasa kuchuna ili kupata zile nyuzi vizuri. Tunaanza kuzichuna, tunakuna namna hii. Tunageuza pia huku na huku.
So baada ya kuchuna mpaka ikaisha, alafu inakuja kutokea kama hii, sio?
Yes, inatokea kama hii. Ikishatokea kama hii, tunachukua kitana kama hivi. Tunachuna sasa zile nyuzi vizuri ambazo zinakuwa zinajitenganisha. Sisi tunazozitaka ni hizi nyuzi. Kama hii tunazozitaka sisi ni hizi nyuzi nyembamba ambazo tukishamaliza tunazianika kama hivi. Kama hivi zinaanikwa muda wa masaa 2 hadi 3 hata 2.5 kutokana na hali ya hewa. Tunazianika, tukishazianika zinakuwa zimekauka vizuri. Ili tuziweke imara zaidi, tunazichemsha kama hivi. Tunazichemsha. Tunaziweka vizuri, tunazichemsha kwenye moto. Tukishazichemsha na zenyewe zinachemka sana, alafu zinakuwa ngumu. Tunachukua rangi ambazo sisi tulichukua rangi, tulinunua rangi za ambazo zinatumiwa kwenye ukili, kwa sababu hatukufanya research sana ya rangi zinazofaa kwenye hii, lakini ilikuwa inashika na haitoki, haiachi uchafu, haiachi nini. Rangi hii tunaichemsha, tukishaichemsha huku inachemka ndo tunazidumbukiza zile rasta zetu vizuri. Tukimaliza tunazichana zikiwa mbichi, then tunazianika vizuri tena. Tukishazianika zikikauka zinakuwa zimechambuka vizuri. Alafu tunaweka vilainishi ambayo sisi tulitumia mafuta haya ya nywele, wanatumia kulainisha nywele. Sisi tulilainisha, tulivyozilainisha tukachanganya pia na glycerin, mafuta ya hivi. Yes. Tukazichana vizuri zikawa laini, tukazipeleka kwa msusi. Tulivyompeleka kwa msusi akasema yes, zinawezekana.
Ya, bana, ni kweli inawezekana kabisa kutoa rasta kutoka kwenye migomba, na kama ambavyo umeshuhudia, umeona ni haya ni maajabu ama ni ubunifu ambao unaendelea katika maonyesho haya ya entrepreneurship mwaka 2024. Asanteni sana. Na nini ambacho mnategemea zaidi katika haya maonyesho?
Tunategemea cha kwanza ushindi, kwa sababu tunajiamini, na cha pili tunategemea au tuseme tunaomba sana mtu support kwenye hili jambo letu kubwa. Tunahitaji kufika mbali. Ukiangalia competitors ni wengi like Prima Company. Yes. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kufika mbali zaidi.